Mtihani kwa kweli. Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba kuchangia na nakushukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuchangia. Na kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Wete nachukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia nampongeza Mheshimiwa Waziri wa Elimu kwa kuwasilisha vyema hotuba hii pamoja na mashirikiano mazuri alionayo baina yake na watendaji wake. Mheshimiwa Spika, wananchi wa Zanzibar tunampongeza kwa dhati Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein kwa juhudi zake mbalimbali kwa wananchi anaowaongoza. Lakini pia tunampongeza kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, wananchi wa Zanzibar tunakiri kwamba Wizara ya Elimu imepiga hatua kubwa na imeonekana kuwa na mabadiliko makubwa hususan katika awamu hii ya 8 chini ya uongozi wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mheshimiwa Spika, kupitia uongozi wa awamu hii ya 8 walimu wetu wamefaidika sana katika kupata baadhi ya mafao yao ambayo yalikuwa yamekwama kwa muda mrefu, jambo ambalo limewaongezea imani na kasi ya kufanya kazi zao. Walimu wamefaidika kwa ongezeko linaloendelea la ajira ya walimu nchini, lakini pia kwa punguzo kubwa la idadi ya wanafunzi darasani kutoka wanafunzi 100 na hadi wanafunzi 45 imewafanya walimu kushusha pumzi na kusomesha kwa ufanisi. Mheshimiwa Spika, kupitia mabadiliko haya walimu, wanafunzi na sisi wazazi tumenufaika na wananchi tunaendelea kumshukuru na kumpongeza na kumtakia kila la heri Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein kwa kuikwamua Zanzibar katika sekta nyingi ikiwemo sekta hii ya elimu kwa kujenga majengo yenye hadhi katika maeneo ya kijamii ambapo kuna mahitaji makubwa ya huduma za kijamii. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa skuli ya Utaani iliyoko mkoa Kaskazini Pemba, wilaya ya Wete na katika jimbo langu la Wete imetuheshimisha sana wananchi wa Zanzibar, hususan wananchi wa kisiwa cha Pemba. Skuli ya Utaani ni skuli ya zamani tangu kabla ya mapinduzi
Mwinyishehe ambaye simu.
Sambamba na hilo pia ni makamu mwenyekiti.
na ilikuwa inaitwa Wete Girls School. Ina miaka zaidi ya 70. Mheshimiwa Rais Dr. Hussein ameweza kujenga upya tena kwa kiwango cha juu. Tunampongeza Mheshimiwa kwa juhudi zake za kutukwamua na kwa kweli kuangalia uongozi wake wa awamu hii, Mheshimiwa Spika, Dr. Hussein awamu hii ya 8 kajaliwa na Mwenyezi Mungu kukwamua mambo mengi ambayo yalikuwa yameshindikana katika awamu zilizopita. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Wete tunaunga mkono bajeti hii kwa 100% na tunamwahidi Mheshimiwa Rais kwamba walimu watasomesha ipasavyo, maana wana mazingira mazuri na wanafunzi wataongeza ufaulu. Mheshimiwa Spika, wananchi wa jimbo la Wete na Zanzibar kwa ujumla tuko pamoja na juhudi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, na tutahakikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atarudi tena kutuongoza ifikapo 2025. Na hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu bado tunahitaji tupate maendeleo zaidi katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, naomba nimkumbushe Mheshimiwa Waziri kwamba kuna agizo la Mheshimiwa Rais la ujenzi wa skuli ya Jadida asilisahau.
Naomba umalizie mheshimiwa.
Lakini pia asante, namuomba aiangalie kwa macho ya huruma skuli ya Miti Ulaya, hususan kwa sababu skuli ile ni ya muda mrefu inahitaji ujenzi. Asante Mheshimiwa Spika, nawaomba waheshimiwa wenzangu tuipitishe bajeti hii bila ya matatizo ili tupate mafanikio kwa watoto wetu.
Asante sana mheshimiwa.
Asante.